Mnada wa nne wa ufuta tumeuza takriban tani 4238 kwa bei ya juu ya shilingi 2540 na bei ya chini 2410. Kimsingi mpaka hivi sasa kwa minada hiyo minne tumeshakusanya takriban tani 20,000. Inaweza ikawa ni jambo kubwa sana kwetu kwa sababu kwa mwaka jana kwa minada yote sita tulikusanya tani 13,000. Leo minada minne tumekusanya zaidi ya tani 20,000. Kwa hiyo ni mapinduzi makubwa sana kwenye mkoa wetu kwenye uzalishaji wa zao la ufuta. Na pamoja na makusanyo hayo yote, lakini kuna ishu ya malipo. Kwa minada mitatu ambayo tushaifanya, thamani ya mzigo tulio kilo takriban tani 15,000 ambazo ni thamani ya zaidi ya bilioni 43. Tumeanza kulipa mnada wa kwanza tumeshalipa, tumemaliza, ambapo kuna takriban bilioni 12. Mnada wa pili takriban bilioni 20 tumeshazilipa zote, na sasa tuko mnada wa tatu tunaendelea kulipa. Utaratibu wetu ni kwamba kwa sababu malipo haya yanatoka moja kwa moja kutoka kwenye union kwenda kwa wakulima, tunaendelea kuwaasa wakulima wanapopeleka mizigo yao kwenye AMCOS wahakikishe wanapeleka taarifa sahihi zao za kifedha, ili tunapochakata malipo asiwe yanakwama njiani. Aidha unatumia akaunti ya ndugu, akaunti ya mtoto, akaunti ya mke. Ni vyema ukapeleka taarifa za kibenki ambazo ni za kwako wewe mkulima uliyepeleka mzigo. Kimsingi hali ni shwari, wakulima wanafurahia bei, wakulima wanafurahia uzalishaji, malipo yanakwenda kwa wakati. Kwa msimu huu hakuna changamoto, na kama changamoto zipo ni changamoto hizi ndogo ndogo ambazo zinajitokeza kwa hali ya kawaida na tunazimudu, kwa sababu mpaka sasa hivi hatujasikia kelele yote ya mkulima kwamba malipo yake hajapata au akaunti yake isije imefungiwa. Mambo yote ambayo yapo yako ndani ya uwezo, tunafanyia kazi na tunatumaini moja kati ya misimu bora ya zao la ufuta ni msimu huu wa mwaka 2025. Kwa hiyo baada ya mnada wa pili, kinachofuata hapo ni malipo ya mnada wa kwanza. Kwa wakulima wanapopata malipo ya mnada wa kwanza, wakati wanasubiria malipo ya mnada wa pili, wakati huo tunaenda kufanya malipo ya mnada, tunaenda kufanya mnada wa tatu. Kwa mfano kama hivi sasa leo tumefanya mnada wa nne. Kwa wakulima watakao wameshalipa malipo ya mnada wa kwanza, malipo ya mnada wa pili na malipo ya mnada wa tatu. Kwa malipo ambao watakuwa wanayasubiria wiki ijayo ni malipo ya mnada huu wa leo. Na ndio maana mpaka hivi sasa minada yote mitatu ambayo tumeshaifanya ukiachilia huu wa leo, malipo yote ya mnada wa kwanza na wa pili washapata, ya mnada wa tatu wanaendelea kupata wakati wanasubiria malipo ya mnada wa nne. Ikumbukwe hapo kuna vitu viwili. Kuna malipo kutoka union na kuna malipo kutoka kwa wanunuzi. Kwa hiyo leo tumefanya mnada hapa. Wanunuzi wanayo masaa 48 ya kufanya malipo ya siku za kazi. Kwa hiyo wanayo kesho Ijumaa, Jumamosi na Jumapili hazihesabiki. Wanao pia Jumatatu. Sasa wakifanya Jumatatu, sisi yale malipo inabidi tukahakiki pia. Kwa siku ya kuhakiki malipo kwetu ni Jumanne. Kwa hiyo kuanzia Jumatano, Alhamisi na Ijumaa ni siku za kuanza kuchakata hayo malipo na kuyalipa. Lakini pia mkulima anaweza akatokea kusema kama amechelewa kulipwa. Kulipwa mkulima sio kwamba tunapotoa invoice kwa wanunuzi kwamba kwa maana kwamba muda wote tunakuwa tuna taarifa za wakulima. La hasha. Taarifa za wakulima zinatoka kwenye AMCOS. Mkeka unaweza ukaja kwenye taarifa za wakulima. Tunapoziingiza kwenye mfumo wa kibenki, internet banking tunatumia kulipa, yawezekana mfumo ukakataa taarifa ya mkulima mmoja kwamba akaunti namba hii pengine ni sinzia, au akaunti namba hii haiendani na jina la nani, jina la mkulima. Kwa hiyo inabidi tena turudi kwenye AMCOS yake, AMCOS wawasiliane na mkulima, au pengine sisi moja kwa moja tuwasiliane na mkulima aweze kurekebisha. Sasa mkulima kama huyo anaweza akajikuta malipo yake yanachukua siku 4-5 akiwa anasubiria wakati wa kufanya nini? Wa kufanya marekebisho hayo. Lakini kwa ujumla, kwa mkoa wetu wa Pwani hakuna ucheleweshaji wa malipo. Ni jambo ambalo tunalisimamia na linasimamiwa kuanzia ni maelekezo ya mkuu wa mkoa, maelekezo ya viongozi wengine wote wa mkoa. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunalisimamia kwa dhati na hakuna ucheleweshaji wa malipo.
Leo tumefanya mnada wa nne, tunaendelea kufanya vizuri na wakulima wetu, na hamasisha waendelee kuleta ufuta ili tupate soko lilokuwa bora na ufuta uliokuwa mzuri. Kujipanga, tumejipanga vizuri, ila changamoto ipo kwa wanunuzi wenyewe. Muda mwingine wanakuwa Wanakuwa hawaleti malipo kwa wakati, ndio maana na sisi tunakuwa tunachelewa, hatuwezi kutoa hela nusu nusu, tunasubiri zote zikamilike ndio tuwalipe wakulima kwa pamoja.